Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Habari za biashara.
Wakulima wa kijiji cha Migungumalo, kata ya Migungumalo, wilayani Uyui mkoani Tabora, wamelalamikia maafisa ugani kwa kutokwenda kuwatembelea kuwapa elimu kuhusu kilimo cha zao la pamba. Na Wizara ya Kilimo nchini Uganda itaandaa kikao kipya cha kujadili bei ya nafaka zinazonunuliwa na wafanyabiashara nchi nyingine za Afrika Mashariki. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sophia Kessy. Karibu katika habari za biashara. Pamba limekuwa ndio zao kuu la wakulima wengi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya mikoa ikiwemo Tabora, lakini sasa matumaini ya zao hilo kuinua uchumi wa wananchi yameanza kufifia. Baadhi ya changamoto hizo zinazoelezwa kusababishwa na baadhi ya maafisa ugani ni pamoja na watendaji hao kutotimiza majukumu yao, likiwemo lile la kusambaza elimu kwa wakulima. Abdul Kazwika na Hamisi Nyonge ni baadhi ya wakulima hao, wanaelezea hali hiyo.
Kwa kweli swala la elimu ya kuhusu kilimo cha pamba kwa hapa kijijini kwetu ni adimu, hatutembelewi, lakini na hatujui hatua kwa hatua kwa ajili ya kilimo cha pamba. Mpaka mimi hapa baada ya kusikia ujio wa mkuu wa wilaya hapa, nilianza pale kudodosa kwamba inakuwaje. Nilipoambiwa kwamba anakuja kwa ajili ya kilimo cha pamba, nikasema mbona sasa hapa kilimo cha pamba kweli kuna watu wawili watatu ambao wamelima, lakini hususa 90% mbona hatuelewi kile kilimo cha pamba? Kwa hiyo nimeuliza kiwastani na kwa ufupi kwa hapa. Kwanza hatumjui hata yule afisa ugani wa kutuelimisha kwa ajili ya hicho kilimo cha pamba.
Kweli tumeletewa pamba, mbegu zake, utaalamu wote, wale maanani mabwana shamba sijui wanaitwaje, hatujawaona. Mimi nimepanda mpaka matoto mane yamezaa nyumbani kwangu, mtaalamu yoyote sijamuona, sijui nifanye nini, la kusema sina, bwana shamba simuoni. Sasa mimi ndo nachoomba kwa kwamba tukiletewa hiyo pamba, naomba na wataalamu wawepo.
Kama hajafika mkuu wa wilaya, hawajafika. Tunawaomba na wao wawe wanatutembelea, wawe kama mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana wilaya mbili, lakini anatutembelea, tumemwona. Lakini hawa wataalamu wana siku nyingi, leo ndio tumewaona. Kwa hiyo kama wanafika wanatupa utaalamu wao, tutauzingatia.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Shaban Kapiga naye anaungana na wananchi wake kutowaona maafisa ugani.
Iko haja mkuu wa wilaya tusaidie juu ya watendaji wetu hawa, kwamba limekuwa tatizo sana, baadaye tunalaumika kwamba hatufati taratibu na utaalamu unaotakiwa. Kumbe ndugu zanguni, hivi vitu vingine si kwetu ni vigeni, siwezi nikavitambua kwamba vinahitaji kitu gani kama sijapata elimu. Elimu nitaitoa wapi? Ni kwa nyinyi wataalamu. Kama hamfiki, unategemea kwamba tuzalisha kitu gani bora sana, tutakula hasara. Niombe sana wataalamu wetu, jitahidini sana kuwa kututembelea ili muendelee kutuelimisha.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa wilaya ya Uyui Mwalimu Queen Mlozi anawataka watendaji kubadilika kwa manufaa ya wakulima.
Nimekwenda kijiji cha kwanza, wamelalamika juu ya afisa ugani. Nimekwenda kijiji cha pili, na wewe ni shahidi, tulishakubaliana eneo ambalo halina afisa ugani unatoka wewe ofisini unakuja kusimamia. Na tulikubaliana eneo ambalo halina afisa ugani basi panga kata moja maafisa ugani hao wawili, la sivyo nguvu zitapotea bure. Kilimo chenye tija hatutapata, kilimo bora hatutapata, Tanzania ya viwanda haitakuja kwa sababu mali ghafi itakuwa imepotea ya shambani. Mkurugenzi amwandikie barua ya onyo. Siku nyingine nikija nataka nimkute site.
Wilaya ya Uyui imejipanga kulima zao la pamba kama zao jingine la biashara na kuungana na zao la tumbaku. Na Wizara ya Kilimo nchini Uganda itaandaa kikao kipya cha kujadili bei ya nafaka Zinazonunuliwa na wafanyabiashara wa nchi nyingine za Afrika Mashariki. Chris Kaijuka ni mwenyekiti wa Baraza la Nafaka nchini Uganda. Amesema hatua hiyo inajiri baada ya kushuka kwa bei ya mahindi kwenye mavuno mazuri msimu huu. Mwaka huu Uganda imeuza karibu tani 38,000 za mahindi zenye thamani ya dola milioni 15 kwa nchi jirani kwa nusu bei ya ile ya kimataifa. Rwanda kupitia kwa mpaka wa Gatuna na Chanika imenunua tani 5405 ikifuatiwa na DRC ambayo imenunua tani 1105 kupitia mipaka ya Rusizi, Mpondwe na Rubavu, huku nayo Tanzania ikiagiza tani 480. Wafanyabiashara wananunua mahindi kutoka maeneo ya Tororo, Gulu, Masindi na Lira kwa bei ya dola 180 kwa tani moja, lakini nchini Kenya tani moja imefikia dola 430. Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa Clouds FM.